Labda mipango yenu iko vipi na msimu huu imekuwaje mpaka hatua hii, kutoka hatua ya kwanza mpaka sasa hivi nazungumzaje?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa hapa tulipofika, naamini yeye ndio mweza yote. Kuhusu kuingia robo finali ni kitu ambacho kipo kwenye mipango yetu. Kwa sababu tangu mwanzo, kwa sababu tunaenda hatua za nyuma kabisa. Na malengo yetu sisi ni kufika finali na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo watu wanajitolea kuhakikisha tunachukua ubingwa, ndio maana tunazidi kusonga.
Mchezo ulikuwaje leo? Maana tunaona amepata magoli mawili ya mwanzo haraka haraka, baadaye mkatulia wakarudisha goli moja, mkaonekana kama nyinyi kidogo mmerudi nyuma. Kitu gani labda mwalimu aliwaambia?
Kikubwa mama tuambia kwamba tupate magoli ya haraka. Unajua kwa sababu mchezo unabadilika na kweli tupata nafasi tukazitumia, wapinzani wakarudi kuchukua mchezo. Kwa hiyo jukumu lilikuwa ni kwetu sisi wasuluhishe goli mbili na tuweza kufanikiwa. Ndio hivyo tumeondoka na ushindi goli mbili na tushasogea hatua inayofuata.
Sasa tayari mmeshaenda hatua inayofuata. Unaonaje? Kwanza kiujumla michuano hii ya Ndondo Cup msimu unaonaje? Kwa sababu tumeona wadhamini wameongezeka, hamasa imekuwa kubwa. Michuano ikoje kiujumla?
Kiujumla michezo ni mizuri kutokana na timu zimekuwa ngumu sana. Kama unavyoona hamna timu nyepesi katika mashindano haya. Kwa hiyo ni mashindano mazuri, yana challenge ya kutosha. Kweli ukishinda unaonekana kweli umeshinda. Hamna kushinda kwa kubebwa, hamna kushinda kuna nini. Aliyejipanga ndo anashinda. Kwa hiyo mashindano ni magumu na ni mazuri na yanatoa challenge kwa vijana. Mashindano ni mazuri kiukweli.
Tukiacha masuala ya Ndondo Cup, Maka, wewe kama mchezaji una uzoefu, umecheza klabu ya Yanga, umecheza mpaka nje ya nchi na umerudi sasa hivi, labda tutegemee nini kuelekea msimu ujao? Tutakuona kwenye ligi au kuna mipango gani?
Kiukweli lote linawezekana. Kuona katika ligi ya hapa nyumbani au nikatoka tena, lote linawezekana.
Labda kuna ofa zozote ambazo ziko mezani na ziko labda timu gani ambazo zimeonyesha interest ya kutaka kurudi kwenye ligi?
Timu ni nyingi lakini siwezi kuzitaja. Na timu naofa kama timu 4 au 5 hivi. Umeona za hapa ndani, lakini siwezi kutaja ni ipi ni ipi, lakini naofa timu 5.
Kwa hiyo Mungu akijalia tunaweza tukakuona EPL msimu ujao.
Mungu akijalia naweza mkaniona katika msimu wa ligi kuu ujao.